Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na DC Mwijaku pamoja na dadake Hamisa Mobetto. DC kama DC pamoja na dadake Hamisa Mobetto, mwanamke ambaye anampigia upambe aweze kuolewa na Fred Vunjabei. Nasema kwamba dadangu, Fred Vunjabei uliongea na dadangu, kinashindikana nini kufunga ndoa nyinyi mkaoana? Anampigia upambe ili Hamisa aweze kuolewa. So unajua zile kwa kaka anaamua kumpigia upambe. Mara nyingi Kiafrika Afrika ukiona kaka anaanza kumpigia upambe dada yake aweze kuolewa, maana yake dada sio mzuri, hana mvuto, havutii. Sasa Mwijaku unapoanza kumpigia nitakuwa uache. Yaani unasema kwamba kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kwa hiyo unachokifanya Mwijaku ni kumtembeza Hamisa Mobetto aweze kuolewa. Alafu nachagua mtu wa kumuoa ambaye ni mtu mwenye fedha. Kwa nini usichague hata sisi tupo ambao kidogo hali yetu ya kiuchumi ipo chini, lakini unataka watu ambao wana pesa tayari wameshazitengeneza mchirizi. Tafuta watu ambao wana hela, wewe ndo wenye upendo wa kweli. Mwijaku bana, baada ya kumwona Hamisa akaposti picha moja safi kama imependeza kabisa akiwa anaendesha mapikipiki yale vitu kama vile. Mwijaku na kama amechukua na kaja akatia neno hapa, akaja akasema kwamba Hamisa unamcheka kwanza kapendeza, yuko kwenye vumbi kama lote, naona kaziba macho, kaziba mdomo, asije akapata, unajua zile huko jangwani hakuna, ni upepo hatari sana. Kwa hiyo kama bila kufanya hivyo unaweza kupata ukatoka hapo unaumwa macho. Hamisa akasema kwamba note to self, are you killing mama, akaweka emoji ya bomb. Alafu Mwijaku akaja akasema kwamba da, kwa jinsi ulivyokaa ni kama lenzi mbinuko hivi bibi harusi wangu. Kwa jinsi ulivyokaa ni kama lenzi mbinuko. Kwa maana hapo Hamisa kakibinua, na watu wengi wanasema kwamba yani mpaka abinue tu ili tuweze kujua kama nia analo. Kwani ukikaa tu vizuri unashindwa nini Hamisa? Mpaka ujibinue kutuaminisha kama nayo shape unalo. Hapo Mwijaku anasema kwamba lenzi mbinuko, bibi harusi wangu. Hamisa akamwambia kwamba nasikia umekula mahali ya watu bila kunitaarifu. Afa akacheka sana kwamba nasikia Mwijaku umeshakula na mahali bila kunitaarifu. Kwa maana yake kwa Fred Vunjabei, Mwijaku ameshalamba chochote pale kidogo, kishika uchumba kaka ameshachukua kashaweka mfukoni, alafu muolewaji hajapewa taarifa ambayo ni Hamisa Mobetto. Kinachofuataga ni nini hapo? Unakuta kaka ndio anapigia upambe, hapa dadangu ni mzuri ni nini, alafu unachukua hela unakula. Alafu mwanamke anafika anaambiwa utakuwa ulewe na mtu fulani, anakataa. Hiyo pesa unairudisha. Unairudishaje sasa Mwijaku? Hapo ndo utajua ujui mambo ni ya moto. Kwa hapa Hamisa anamwambia kwamba nasikia umeshakula mahali ya watu bila kuniambia, bila kunitaarifu. Alafu akacheka sana. Huyo akasema kwamba ni hatari kwa kweli, haya mambo ni moto sana. Wanasema kwamba Hamisa, yani uko Dubai, uko Dubai gani Mama Fantasy jamani? Yani hata hii Honda ni tofauti na ya wale ambao wanaendaga Dubai, okay? Kwamba hiyo pikipiki ambayo wamekalia Hamisa Mobetto ni tofauti na zile za watu wengine ambao wakiendaga Dubai wanapanda. Wanasema kwamba Mwijaku ni hatari sana. Naona dadako asivi unampigia upatu aweze kuolewa. Wanasema kwamba ni hatari kwa kweli. Wanasema kwamba Mwijaku mambo ni moto, Hamisa ni mzuri jamani, niozeshe hata mimi nina pesa kuliko Fred Vunjabei. Hatukujui sasa sisi. Fred Vunjabei anajulikana. Kwa hiyo inabidi ufanye kitu ambacho kitakufanya ujulikane katika taifa hili la Tanzania. Lakini hivi hivi tu sio leo kutuambia kama kutuaminisha kwenye comment ya kwamba unajua una pesa kuliko Fred Vunjabei. Sasa kwamba Hamisa Hamisa Mobetto na alialikwa kweli ama aliitisha tu? Alialikwa kweli kwenye shughuli ya Aristotle au aliitisha tu take away ili si apate nini? Wasema kwamba Mwijaku sisi tunakupenda sana na Hamisa wako. Mwijaku akaja akamwambia Hamisa kusema kwamba rudi tuanze vikao nyumbani kwanza. Baada ya Hamisa kusema kwamba nasikia umekula mahali ya watu bila kunitaarifu, Mwijaku akamwambia kwamba rudi tuanze vikao nyumbani, rudi tuanze vikao nyumbani, maana huku mambo sio mambo, mambo ni moto. Wanasema kwamba umetisha sana, wanasema kwamba suffocated them with your boom boom. Wanasema kwamba the third slide for me jamani ni ya moto. Hamisa picha yako ya tatu ni ya moto sana. Picha yako ya tatu ni ya moto sana. Ameelewa. Ukiangalia hiyo picha ya tatu kabinuka hatari, Hamisa kajibinua vya kutosha, shape kama lote nini, mtoto amebarikiwa, anakula tu maisha jamani. Tafuteni pesa nyie. Wanawake wazuri inawezekana kuwapata, lakini sasa pesa unayo? Una pesa? Kwa hiyo bana, ukipata pesa fanya kuwekeza kwa Pata hata mtoto mzuri mmoja wewe unatunza tu hela zako zote unapeka pale bana. Dada mimi bana na shumwe ndo kama mradi wangu, wewe unakula tu pesa yangu yote. Utafanya sasa ndugu yangu, maisha ndo haya. Maisha ndo haya haya tu jamani. Wasema kwamba Hamisa wewe ni mrembo sana. Wasema kwamba da, Hamisa ana enjoy jamani, utafikiri hauzagi vijora. Si vijora kashaka pembeni. Kashaweka pembeni kabisa, labda amemwachia mamake, maana sasa hivi unaona mtu anakula bata tu. Si anakaribia mwezi mzima posti matangazo ya biashara, si nguo, si mtandao mipya imekuja, mara vitambaa vipya, si vimekuwaje. Yuko busy tu sasa hivi, anajua kwamba mimi hata kama nikipumzika sasa hivi nikikata mwezi mzima ninaweza kula. Kwa hiyo unaona akikutana mpenzi wake, mpenzi wake anamwachia hata milioni, yaani akikutana tu siku moja, piga swali jana najisikia vibaya, milioni 2. Siko vizuri, milioni 3. Sasa kwenye biashara upate mzunguko wa siku upate faida ya milioni 2. Ni kazi kweli kwa wafanyabiashara walio wengi, faida ya milioni 2 ni parefu sana. Wanasema kwamba Hamisa wewe mtoto mzuri, mamdogo, wallahi wewe ni moto sana. Wanasema kwamba ila wadada jamani wakubwa wanafaidi sana kiukweli. Wanasema kwamba dunia ni mapito tu, usisahau hili. Kama Mungu, usimsahau Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Ibada ni muhimu sana Hamisa Mobetto. Kwa watu ambao wanakumbushia mambo ya Mungu, ni jambo zuri sana kwa sababu mtu inabidi ubadilike kulingana na wakati, usijisahau. Unajua sisi binadamu tumeumbwa watu ambao tunakuwa tunajisahau na huwa tunakumbushwa kwenye matatizo. Ukiona mtu fulani labda ulikuwa unamfahamu katangulia mbele za haki, unasema da, na yule mshikaji ambao tulikuwa naye jana hivi na hivi leo kata, aisee, nianze kuswali, nianze kusali na kuswali. Lakini tunakumbushana jamani, Mwenyezi Mungu ni wakati wote tumkumbuke, tuombe sana. Kwa hiyo hapa sema kwamba Hamisa sawa ni mzuri, lakini ibada ni kitu cha muhimu sana. Usijisahau ukaishi kama vile wewe utakuwepo siku zote, japokuwa wote hakuna atakaye kuwepo siku zote. Inakuja leo upo, kesho haupo. Wanasema kwamba Mobero, wanasema kwamba moto. Haya, wanasema kwamba na Jordan yako. Wanasema kwamba hivyo huo udongo umechujwa au vipi? Mbona Hamisa wazidi kutukimbiza mama? Jamani, tusamee basi kama tumekosea. Unasema kwamba anasema kwamba cute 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 cute. Anasema kwamba Hamisa kakamilika kila idara. Anasema mali alikiloze rich forever, endelea kuenjoy noma na nusu hii. Anasema kwamba wewe Hamisa Mobetto utatua ise. Da, ise wewe ni moto. Anasema kwamba beautiful of all time in Tanzania. Kama ndo mwanamke mzuri wa muda wote. Yaani miaka yote atazeeka, lakini watakuwa na historia itabaki ya kwamba mwanamke aliyekuwa ni mzuri wa muda wote alikuwa ni Hamisa Mobetto. Huyu ni shabiki anakuambia hivyo, mrembo wa muda wote Hamisa Mobetto. Unasema kwamba utatua sasa jamani, tutakufa. Wanasema kwamba du, Hamisa, nini siri ya hicho kiuno chako kinafanya picha zinakuwa amazing hivyo? Jamani tuambie na sisi wake zetu wafananie kama wewe. Ni kazi kuwa kama Hamisa. Hamisa ni mmoja tu ndugu yangu. Ni kazi sana mke wako mforce wewe kama Hamisa Mobetto. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, dondosha kwenye comment section, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe. Hakuhakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily.